Moja kati ya vitu ambavyo tumekwenda kuviona ni mapokezi ambayo alikuwepo tarehe 7, na tumai kwamba ulikuwepo pale na kuna vitu fulani ambavyo vilipita pale. Wewe labda siku ile kwanza ulifeel vipi labda kuwepo pale?
Yeah, so nijisikia kama ni mtu kwanza, kwa nijisikia mtu kama pekee sana kuitwa nawe katika miongoni wale watu ambao wakubwa, afu na mimi nikaonekana na mimi nimeitwa, bwana karibu sana, tunakukaribisha hivi hivi. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo nilifurahi, ingawa ni kitu cha yaani ilikuwa ndoto yangu kufanya kazi na marehemu Stephen Kanumba, lakini sikubahatika kufanya naye kazi, hata kuonana naye tu hivi kwa karibu, kuongea naye sikubahatika kwa kuwa bado nilikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie, nilikuwa sijaingia bado. Lakini nashukuru Mungu nilikutana na mama yake kama miaka 3 nyuma, na tulikutana naye kambi, tulikuwa na shoot, tukutana naye kambi. So toka kipindi kile mama yake akawa ni rafiki yangu, tutapigana simu, ananishauri vitu vingi sana. Na hata ilivyotokea hii, hata ile ya jana ile tarehe 7 hii Kanumba Day ni mara pili mimi kuhudhuria pale. Lakini mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana, sikubahatika kwenda hata kuongea mbele sikubahatika. So nilikuwa sijulikani. Unajua? Kwa hiyo nashukuru Mungu nipitia nyimbo ya Diamond, video ya Diamond nifanye ile kazi, ilifanya nijulikane na watu wengi, hata wanione kama na mimi sasa nina thamani, naweza taka nikaongea kitu na watu wakaelewa. Nashukuru Mungu jana kama kwenye ile pale Kinondoni, kama ulikuwepo nadhani wewe uliona vile nilipata chance hata kuongea na mimi nikaongea kama watu wengine ambao wanaheshimika. Nilipata nafasi nikaongea na vitu watu wakapenda, so nimeongea kitu kizuri. Kwa hiyo nilifurahi.
Okay, wasanii wengi wanapofika pale labda siku hiyo ya Kanumba Day huwa kuna kitu ambacho wanatoka nacho na kunakuwa pia maneno fulani au hisia fulani ambazo wanatoka nazo au kuzipata kwa muda ule ambao wanakuwa pale. Labda kitu gani ambacho ulihisi baada ya wewe kuwa pale? Ulihisi kitu gani labda katika moyo wako?
Yeah, so nilihisi kitu ambacho naweza nikaendelea kufanya kitu ninachokipenda katika maisha yangu ya sanaa. Yaani kubwa tu ni kutokata tamaa. Hapa nilivyoenda pale, maana Kanumba alipotokea yeye mwanzo, hakuanzia tu hivyo juu kwa star. Alianziaga chini sana, mtu ambaye hafahamiki. Alikaza mwenyewe yeye kama yeye, akafika level ambayo kubwa, hata kwenda kufanya kazi Nigeria huko, ile kama ile family muziki afanya Dark Lagos. So inanipaga nguvu sana nikienda pale, inanipa nguvu mimi ya kufanya kitu, nifanye kazi zangu mimi kama mimi, na mimi zitafika mbali. Kwa hiyo naamini hivi kupitia yeye mchango wake aliouacha kwetu sisi, na mimi nitafika mbali zaidi kuandaa kazi zangu binafsi, kwa kuwa na ratiba hiyo nataka niandae kazi zangu mimi kama mimi, sio kutegemea vitu vya watu sana. Ingawa ni kitu nitafanya pia, lakini nataka nifanye kazi zangu mimi kama mimi.
Yes, imetokea labda siku hiyo ulikuwepo pale na kuna vitu fulani ambavyo mlifanya fanya ambavyo vinaendana na hisia ya siku ile. Labda kwa upande wako wewe, baada ya kuhisi kuwa kumbukumbu ya Kanumba au siku ya Kanumba Day imetokea, labda ni kitu gani ambacho ulihisi wewe unaweza ukapeleka pale na wewe kwa kuweza kuenzi siku hiyo ya Kanumba?
Yeah, kama pesa, unajua hela ndio kila kitu.
Pesa sio kila kitu.
Ah, no.
Sio kila kitu.
Unaweza hata ukapeleka mchango chochote ulicho nacho wewe. Hata mawazo yako tu ukimpelekea kama mama, unajua mtu kufiwa na mtoto sio kitu kidogo. Hamna mtu anaweza kavumilia wewe kuja kusahau maumivu ya kufiwa na mtoto uliyemzaa wewe. Si kitu kidogo. Kwa hiyo mama anahitaji faraja sana. Kwa hiyo kupigia mani nipigia simu, mama nitakuwepo hapa, mama alifurahi pia. Mwanangu njoo, hata kama huna kitu njoo. Lakini kama una kitu kidogo, unajua kuna vitu vingine vidogo vidogo. Hata sabuni tu, hata maji tu. Mama anafurahi kwa kuwa vitu vingi naye anakuwa anasahau. Kwa hiyo hela ni kila kitu pia. Kuna kuchukua magari, kupakia watu, kupeleka kule na nyuma kaburini, kuwarudisha nyumbani, lazima watu wale unapoita sehemu. Kwa hiyo huna mchango hata kidogo, lakini kama huna sio kesi. Hivyo.
Kuna watu wanazungumzia kwamba unapokuwa labda pale makaburini, katika kaburi la Kanumba, labda kuna vitu fulani vinatokea. Wewe kwa upande wako siku ile ulipokuwa pale, labda kuna kitu gani ambacho uliona kilitokea wewe kwa upande wako labda?
Hivyo vitu hamna bwana kutokea, hamna chochote. Hamna kitu.
Hata hisia zile.
Hisia za nani, za Kanumba?
Unafikiria ndio amefika mbele yako, ni labda unamuona nini vitu kama
Hamna, sijaona hisia yoyote kusema nimefika mbele. Hiyo hamna, ni mawazo tu watu ambao yani hamna hicho kitu, hamna. Labda kwa imani tu ya mtu aende tu basi aseme tu kitu bani niseme na mimi nataka nifike kama ulivyofika huyu mtu, na mimi nataka nifike, lakini sio kwa hapo, muombe Mungu ila sio kwenye kaburi, maana sisi imani yetu hairuhusu kwenda kuomba kwenye makaburi. Unaona? Kwa hiyo
ndio imani gani?
imani gani wewe una imani gani? Wewe hata kama ukiwa Muislamu unaenda kuomba makaburini, mimi imani yangu ni Mkristo. Kwa imani yangu mimi hairuhusu kwenda kupiga magoti kwenye makaburi, maana kuombea mtu ambaye ashakufa anaenda kuomba pale, Sio kitu kwetu sisi hakipo imani yetu sisi hapo Wakristo, mimi nimeokoka. Kwa hiyo siwezi kwenda pale makaburini nikapiga magoti nikaomba. Maana pale yule naye anataka yaani aombewe, ndio maana hata Biblia inasema ombeni kabla siku mbaya hazijawafikia. Kwa hiyo sasa mimi tena nitaombaje tena kwa marehemu aliyekufa? Nitamuombaje? Na yule ni mtu kama mimi alishafariki. Kwa hiyo sipati hisia yoyote nikienda hapo.
Ni msanii yupi labda uliona kama ni surprise kwako kukutana naye labda siku ya Kanumba Day, ambayo uliona kwamba labda huyu hapa ni like surprise kwangu, sikutarajia kama nikakutana naye?
Hamna msanii yote mwenye surprise kwangu. Hamna.
Wote uliona hizi.
Yaani Kanumba sio nilikuwa nampenda sana Kanumba. Sio si naongea sio bana naongea unafiki kwa ajili ya yupo duniani. Hiyo ilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo saizi sasa kwa hata wengine hawakufika wengi. Hamna wasanii waliofika pale, ila huenda wangetokea wengine labda ingekuwa surprise kwangu, lakini walifika pale wengine hamna surprise kwangu.